Mbuso umeweka marasta hapa. Ushe kuvutia bangi kwenye pua. Wavuta bangi ni wengi hapa. Na yani tumejipanga tuko vizuri. Majirani, chai ikija hapa na haijatajwa jina, we toa hiyo gift, sitaki inanifungisha mdomo. We Wambui, tutapigana. Unaambia nifunge mdomo na akili wewe? Block confirm. Takataka. Kuma kibuyu wewe, unakuja kuandika kwangu hapo na akili timamu, umetumwa. Mburukenge wewe. Sura imekuparama kama kaburi ya mtoto. Takataka. Unakuja kuni address nyumbani kwangu na akili wewe. Siweke picha yako, utoe picha ya Blue Band. Umechukua picha ile picha inakaa kwa Blue Band, umeweka kama profile picha. Maana yake hata hujiamini. Takataka. Tumesema hatutaki sympathy. Mumekuwa mara kwa mara na simuogopi mtu, hata we Mwiti nimekusikia. Oh, Bosskhan kumanina mburukenge mpasuka macho wewe. Wachana mimi. Wachana na mimi. Eti tumeriki ndio mimi. Ndio mimi niko hapa. Mimi nikipeana platform chai kamwagika, kosa langu ni nini? Ulisikia kuna mtu akitaja hapo? Waliotaja watu ni watu wengine. Naelewa hii yote, tatizo sio chai, tatizo ni platform. Na hii platform tuko hapa kwa ajili tutaishi. Yaani hapa hakuna kuondoka. Tutakimbizana hivi hivi, mbio mbio. Yaani na sio shida zetu. It is normal, very normal. Tuko hapa. Leo mnakuja kumsingizia Sandra. Eti Sandra alisema hivi. Nileteni recording Sandra akisema eti Shiro amefanya hivi. Leteni hiyo recording hapa. Majirani, tulikuwa tunazoom wote jana, Malimbuzi Kadoti na Kiparangoto wakiongea majina huko wenyewe, tukiwazoom tunabaki tu kimya, hatuelewi. Nileteni recording yoyote. Wapumbavu wamejazana kwa platform. Wasu mkasu vinembe vyenu. Mkasu nani? Mnakuja kumtishia mtoto mdogo, mtoto wa 2000 Sandra hapa. Mnamtishia azhu. Guys, mnapofanya mambo yenu chini ya maji kama binadamu, at end of the day mkakosana na watu na hizo mambo mkazileta kwa mitandao, mwe mnajua namna ya kupambana nazo bwana. Mpaka sasa hivi hata sijui hata mwenye ukimwi ni nani, na mimi na uwezo wa kuwaruka kiyesu Yesu na kipetro Petro, maana tukutaja jina mtu hapa. Leo mnakuja kutengeneza nyota, kutengeneza sympathy sika, mnatengeneza mboka kupitia jina langu na Sandra hapa. Eti Bosskhan na Sandra Olundumeru goka goka nyinyi. Tulikuwa wengi hapa. Mpaka mnamuingiza huyo Desi. Desi alifanya kitu gani? Desi alikuwa hapa akisikiliza, hata yeye mwenyewe haelewi kwa sababu hakusikia jina ya Shiro ikizungumzwa hapa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, majirani semeni hapa. Mulisikia hapa anatajwa Shiro au atajwe si nani? Hata huyo MC Chris mnamzungumzia hapa. Mlisikia MC Chris anazungumzwa hapa? Kuna jina MC Chris mlisikia hapa? Tuseme tu ukweli. Jina MC Chris ilivyotajwa, si ndipo nilipoangusha live nikaondoka? Nyinyi wote mkavunjika miguu, kila mmoja sio alienda wapi. Nikajiuliza mmepotea. Yaani nilivyosikia tu jina ya MC Chris nikafunga. Sikutaka kusikia. Sasa leo mnataka kumfanya Sandra ni mbuzi wa kafara juu yenu. We! Leteni recording zote muzieke hapa pa. Mtuambie Sandra alisema Shirondo hivi, Shirondo hivi. Tutakubali. Na kama hakuna, munaleta sympathy sika kutengeneza mboka. We ati we pia. Najua unanisikiliza. Mnatengeneza hii kitu ije hapo ili gift zitumwe hapo kumuonea huruma ambaye mnamuonea huruma, hata sielewi ni nani. Na sijui kinachoendelea ni kitu gani. Na hizo gift zinatumwa because of Sandra na mimi. Mnanitengeneza kuwa mboka yenu. Kwani kinduku hujavuta leo nikutumie? Tunajua hapa hakuna anayependa mwenzake hapa.
People use each other, mnatumiana. Mtakuja hapo wanawake mjikusanye kwa pamoja, mjue eti mnamsapoti mtu. Nyoko shakaraboshi wewe, nani kakudanganya? They use each other. Kwa hiyo Shiro iko pale haki ya Mungu, 20 years jamani, nimeshindwa kule. Wewe ulisikia nani alikutaja wewe Shiro? Wewe panda ndege uende Kenya ukamkamate Mali Safi, uende huko Germany, nenda Germany, huko Germany hapo hapo, nenda kamkamate Kiparangoto. Kwisha habari. Mambo mengine ya sympathisika wacha kutuletea, usiniletee mimi kwa sababu sikukutaja na sijui kama hiyo chai inakuhusu wewe. Mashosho Germany ni wengi sana. Hii Germany mashosho wamejaa. Majirani, hivi nikisema mashosho mliojazana hapa wa Germany, si mko wengi hapa? Hebu mwekeni mikono juu. Kama unajijua ni shosho na uko Germany, mikono juu. Hivi chai imekuja, kuna shosho wa Amerika. Shosho iko hivi na hivi na hivi na hivi, hajatajwa jina hata hujui. Ni Germany ni kubwa. Kwa nini ujichague kwamba wewe ndio shosho? Haya, wa kwanza ndio huyu hapa. Hao wote ni mashosho. Age go. Hao wote unaona hapo ni age go, age zao zimesonga, kilomita zinaenda mbali. Unaona mashosho hayo? Umeona mashosho? Unaona mashosho? Hao ndio hao mashosho wote hawa wanaishi Ujerumani. Niko poa. Mashosho hawa. Na hao wanajichekesha wote wavuta bangi. Unaona? Hao wanacheka cheka hawa. Wote wanavuta bangi. So ati usije kutuambia kwamba eti mtu akija kuongea akasema kwamba kuna mvuta bangi fulani. We, kuna watu tunavuta bangi mpaka mapua zinatetemeka. Au ni kuonyeshe kunavyoenda hapa. Tunapua, yani unavuta bangi mpaka milango na ardhi inatetemeka, unasema we, Rastafari ni nini leo? Rastafari tulia, na tuliza mizuka hapa. Mtu navuta bangi kilo 700 kwa siku. We unajiita unavuta bangi. Thank you. Ala. Msitupange sympathy, oh, ugonjwa si namna gani? Na kile ambacho Sandra alikizungumzia, what if kama kiko tofauti na ambacho mna spread hapa? Watu mnajianika wenyewe kwa wenyewe, by the way. Trust me, mnajianika wenyewe kwa wenyewe. Sandra anaongea mashariki, nyinyi mnaongea magharibi. Sasa ina maana kumbe unaumwa. Ugonjwa it is normal. Unaweza kuwa hauna kisukari, una kaswende. Hauna kaswende, una ukimwi. Hauna ukimwi, una mburugu. Cindy ndo anaiongeleaga hii. It is very normal ugonjwa. Na mkijua watu ni wagonjwa, kwani mnatombana bila protection? Yeah. Watu wajikubali. Hata si wenyewe tunaweza kusema mimi mwenyewe ni mwenda wazimu. Mimi mwenyewe unaniona hapa. Mimi mwenyewe ni mwenda wazimu, nimejikubali. Mtakoma. Halo, kunywa maji kidogo, shushia.
Naweza chukua Mike Otis.
Chukua haraka haraka nikinywa maji. Thank you.
Haya, Sandra, mimi hata sikusikia Sandra aliongea. Kwani Sandra aliongea wapi? Sandra, kwani uliongea? Na by the way, kuna watu mimi nimesikia watu wengine. Sasa hata mimi watu wangapi wanatumianga mafumbo kwa hii TikTok?
Ujeni hao wenyewe hao wenyewe hao.
How many people?
Sandra, tulia kwanza, nani amalize.
Tulia Sandra. How many people wanatumianga mafumbo kwa hii TikTok? How many? Na wajawahi taja mtu.
Many.
Hata mimi nataka niseme hivi. There was a time before you come and call out people, you need to watch your behavior. Kuna mtu aliwahi sambaza kinembe hapa hivi. Nini uchi wa mtu hapa mpaka karibu mtu ajiue. Huko unaona hivyo, by the time you start calling out people, you need to look at yourself first. Usikuja una call out watu wengine, karibu mtu anajua kwa sababu ulionyesha uchi wake. Hata mimi sitaji jina, if the shoe fits, wear it. Kwa nini hamujioni? Kwa nini? You're so quick to judge people before even you call yourself out. Mbona mnasahau the internet does not forget? Internet haiwezi sahau vitu zingine yenye mmefanyia watu.
Wasikupigie.
How?
Sawa.
So before mkuje mseme ati Sandra alifanya wrong, Sandra did not mention any name. If anything, Sandra came and spoke about it kwa sababu alikuwa kwa infected pia, yeye ndo akastuka.
Hata kama ingekuwa ni wewe ungekuwa unasikia mtu anakuinfect, tungekuja kuongea ama ungekuja kuongea. Watu wengine mwache double standards na mwache kujifanya. Na nimesema if the shoe fits, wear it. Thank you, Bosskhan. Twende nalo.
Wear it, Cinderella, wear it.
Bosskhan, Bosskhan. Mind you Roch, kuna screenshots nilimtumia Bosskhan au wanawake wakisikia, ndio maanake na mimi nikashtuka, na mimi sikutaja mtu wote jina, na mnashtuka.
Yeah.
Mwashtuka nini? Hata wenye kwa tunaongelea sio nyinyi. Mbona sasa hivi mmekuja kusema live kuwa mko na ugonjwa? Mbona sasa hivi ndio mmekuja kusema mko na ugonjwa?
Exactly. Sandra, you do not mention any name. But watu mbona wanakuja kukuattack kwa nini?
I was promoting myself.
You did not do any wrong, Sandra. Hakuna kitu ulifanya. Na if they have to report, let them go and report it.
Mimi
Tuone wataripot aje.
hata ukiripoti lazima kuja na evidence, lazima kuja na evidence kuwa wewe
Watu wangapi wanatumianga mafumbo kwa hii TikTok? Ai? Waende na hiyo evidence waoneshane wako na evidence gani ya kuonesha ati oh, ni Sandra alitaja jina yako. Hata ukiuliza jina yako imetajwa wapi?
exactly what. Thank you.
Make it make sense. Mwache kuja kuseek sympathy na kusema ati oh, Sandra said this, Sandra did this. No. Hata kama ingekuwa ni wewe unasikia unaenda kuinfectiwa, si lazima ungeenda kuongea.
Hata hiyo siku Sandra kuwa hapa ilikuwa clone.
Ah, Sandra, eh.
Sandra kuwa hapa hiyo siku, hata Sandra kuwa hapa ilikuwa clone. Kwani mjui AI?
Kisha mnipe mic mkishamaliza.
Saizi nasemaje? Bosskhan, si wameanza kujitaja? Naomba wajitaje wote, watu 14 wote wajitaje. Yaani nawaambia guys, this is just the beginning. Bosskhan, angalia WhatsApp.
Chukua mic, Berry.
Shukran BK. Sandra, Roch, Okaro, good to see you guys. Now, number one, nilikuwa hapa kwa hii live, kwenye live from the beginning to the end. Hakuna jina Sandra alitaja, na Sandra alikuwa na uchungu kabisa, alikuwa na uchungu mno, manake kulikuwa na mpango, kulikuwa na njama aambukizwe. Mshaona sasa, ni kama ile wapatisha, ukasikia harufu ya mnyambo, kimbia ati ah, mbona mwanitaja? Yeta mjataja mtu jameni, hakuna jina lilitajwa hapa. Nilikuwa hapa to the very end.
Berry, Berry, hata wewe mwenyewe ulikuwepo. Si ulipima tukiwa live hapa hapa na hatujakutaja?
Nikajipima mimi, hata mimi mwenyewe nilijishuku, mimi mwenyewe nilijishuku, labda ni mimi yeah, maana majina yakutajwa.
Ulijituku ukapima live live tukiwa hapa.
Kwa hivyo hao wenye wajaribu kusema oh, Sandra Sandra, wakome bana, wacheni sasa hawa ndio wana stigmatize Sandra, wakome kabisa, wacheni kukimbizana na mtoto mdogo.
Eh?
Mtoto alikuwa kwa stori zake akiwa yajitetea vile karibu ambukizwe, kisha sasa mwataka kumwekelea maneno. Hebu mkome.
Very black, very black.
Yes, yes.
Wao marafiki wananiongelea kwa hiyo live. Kwa taarifa yenu na recording yenu, mkisema venye huyo rafiki yenu alitambua na wa Nigeria kwa kita. Mimi si mwenda wazimu. Bosskhan, angalia WhatsApp. Msini mkitaka sasa tuende one by one, tutaenda nalo.
Boskani,
Hao
Chukua mic.
Bosskhan.
wanauana wenyewe kwa wenyewe, wacha wamalizane huko, waachane na wewe Sandra, wamalizane huko kivyao, waachane na wewe.
Berry Roch, listen, Berry, mimi kwanza nimekasirika.
Thank you.
Unamwona huyu msichana huyu mmoja wanamtetea. Mimi nimepigana vita hizi live mpaka na rafiki yake close hivi alikuwa anamtoa siri zake. Nimepigana kwa life yangu mimi nikimtetea huyu msichana. Sasa naambia huko eti mimi ni nyoks. Eh? Nimepigana vita nikiambia huyo msichana wacha kumwaibisha mwenzako, anajijua na tulikuwa tumepanga kwa huyo msichana anakuja kujisema yeye mwenyewe wakati mwafaka ukifika. Mimi nimeshtuka mwenyewe, nampigia simu anaambia kule Midewana ananipigia, nampigia anasema hizi ni mambo gani? Nilikuwa nampigia anasema unasema vitu gani? Maana wale wanawake ambao anawaambia hizi siri zake, trust me Bosskhan, watamchamba na hizo siri. Geoffrey atakuwa akifanya kosa, wanamchamba Geoffrey wakimuingiza ndani. Si tuko hapa?
We?
Nimemute. Alafu nani Kuku kuja hapa, sijapenda. Akaunti ni ya kwangu na nimeichukua mimi. Wacha kusema mwenye akaunti amechukua kwa sababu sijapenda. Sandra ni rafiki yako. Eh? Sandra ni rafiki yako, akaunti ni ya kwangu, unaitumia akaunti yangu kwenda kumcharasa rafiki yako. Kama Sandra amekosa, mimi nimeenda life kwa life sa TikTok trend, Ankush, Smart Card, Melanin. Sijaona mahali Sandra na Bosskhan wamemtaja mtu jina, sijaona. Kama mnaenda kotini, nimeishi Ujerumani 10 years, I know the rules. Twende nalo.
Eh, hapo hapo.
BK, BK, mi bado nitakwambia, sorry, nitakwambia mi mwenyewe haya majina nimekuja nikayasikia jana.
Chukua mic. Eh. Eh.
Jana nakumbuka nilikuwa kwa hiyo live mwanzo mpaka mwisho.
Tulikuwa tunazungumza, tunasikia Malisafi ndo anataja.
Jana mi hata sikuwa najua ni nani alikuwa yuazungumziwa. Haki ya Mungu, walai.
Sikuwa najua nani alikuwa anazungumzia, na nilikuwa kwa hii live hapa juu until jana jioni,
Yes, hata watu wako wanaelewa codes. Watu wako wanaelewa codes. Watu hawezi fungulia live Sandra ati wanaanza kumwattack mtoto mdogo, na hata watu wako comment section wako wanashikanisha hizo macodes.
Mm-mm.
Watu wako wanaelewa, watu waache kujifanya.
hata mimi sikujua nani.
Ala,
Na
endelea Berry.
No, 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 wakome kabisa. Mi mwenyewe nilitoka kwenye hii live kama sijui ni kina nani walikuwa wazungumziwa. Mimi Berry, walai, haki ya Mungu, nimekuja nikajua jana jioni. After hiyo niliona recording ya Malisafi na JB wakiwa wanazungumza, ndio nikajua ala, so haya ndio majina yalikuwa yanatajwa.
Imagine tukastuka, hata sisi tulikuwa tuna zoom
Nilikuja nikaona hapo, ndo nikasema ala, kumbe ni haya ndio majina.
na mbona wanajishuku?
Sikusikia hapa.
Unajua, by the way Berry, mi ninavyoona, najua na watu wanajiimbalance wenyewe.
Yes,
Kama hujatajwa jina na aliyekutaja ni mtu mwingine, mwendee mali safi huyo na kiparangoto.
yeah,
BOSKHAN, hizi video mi nimepitia, kuna wengine mpaka wanasema Nyako, kuna wengine wanasema sijui nani, kuna wengine maana hakuna jina ya mtu lilitajwa.
Tuliona hapa nikaambia sio yeye na hatujui ni nani.
hamna bana.
Mnakuja kupigana vita, mnapigana vita na Sandra mtoto wa 2000.
Ah, ah, hamna.
Wachani pia mi niseme kitu.
Sandra, wewe tulia.
Kuwa mic.
Sandra mtoto alizaliwa tu hapa jana, hata kitovu ijapona. Mbona wanawake wanamwonea uwivu? Maybe nyota yake inang'aa kaa ya Yesu.
Heti BOSKHAN na Sandra they must apology. Apologies where? Where? Apology which? Mimi nikuja kwa mimi nisema unaumwa makende imeraruka, kinembe imeenda, mwisho wa siku nikasikia umepata ukedi. Wewe nani?
Sasa msichana mara wananiambia oh, sijui na amepanda hapa kusema sijui nini uko eh?
Jonte kuja hapa. We Jonte, huyu mnafiki mkubwa.
Mimi.
Subiri, nimeona adui, nimechukua mpaka screenshot. We Jonte, level 30, 34. Nitakuvunja hiyo miguu yako na urefu kama wanyoka. Wachana jina langu. Mimi sijali level ya mtu. Eh? Wewe unaenda kuandika eti BOSKHAN started. BOSKHAN where? Do you know BOSKHAN who he is? Una uhakika mimi ni BOSKHAN niko hapa?
Skano
Unaenda mpaka nachukua screenshot alafu unakuja unapata gap za kuja kuandika hapa.
majirani.
Subiri kidogo Sandra. We kunywa maji kidogo ushushie malaika. Eh? Comment tena we John T, mnafiki mkubwa na kipara kwa kichwa. Takataka. Eti BOSKHAN started ndo chanzo cha mambo yote haya. Mimi napeana platform. Platform ni ya kwangu hapa. Na hakuna rules ambayo imevunjika by the way. Hakuna mtu alitaja jina ya mtu mpaka Berry akajishuku. Berry huyu mwenyewe unaona hapa alifungua vipimo akajidunga sindano pa, akajipima ukimwi tukiona na macho, akijua ni yeye anatajwa hapo. Sio yeye peke yake, hata anaitwa nani huyu mwingine KP, yeye mwenyewe alijishuku akakimbia kimbikingi ga hospitali pa vipimo pa. Mbona hawajaja kulalamika hapa? Majina yalitajwa huko na hao ambao waliwataja hatuwajui na hawahusiki. Sasa kama mmejitokeza mzima mzima mnaanza kulalamika kama nyinyi ndio mlitajwa, basi inawezekana nyinyi ndio wagonjwa. Na ugonjwa guys ni kawaida, kila mmoja ana uwezo wa kupata ugonjwa, but tatizo mnajianika wenyewe. Kama ni sheria imfuate yule ambaye ametaja watu. Block, confirm, Shakahola tiko, then nakuchukulia screenshot, baadaye nitakufanyia kazi yako. Thank you. Mmekaa sehemu moja, you know, so sorry, you know, mwingine naye, you know, I have this for 20 years, you know, hatujui 20 years which one. Unaweka gani kama ni marehemu shangazi yangu yuko Germany alikuwa anazungumziwa na ni shosho na miaka 70? Unauhakika gani?
Gift ikitumwa tu kidogo, Oh, thank you so much. Last night I didn't eat well. Depression is eating me slowly slowly. Kizungu we, slowly slowly where? Slowly slowly depression. Hiyo slowly slowly inatoka wapi? He? Msituingize kwenye vita zenu, msituingize kwenye vita zenu. Nani si Yomi Yami, nitakublock pia ukiangalia vibaya. He? Sandra mnamuonea. Eti Sandra alienda kafunguka. Imagine alikuwa amekunywa pombe zake na hakutaja jina ya mtu hapa.
Wacha nikwambie Bosskhan, wale wanawake wote ni wanafiki. Kama kungekuwa na mwanamke wa akili pale, angempigia huyu mwanamke private kwanza, amwongeleshe, amuulize kama ako tayari kukuja kwa hiyo live wa discuss, na sio kama sahihi.
Exactly.
Lakini kama wamemleta pale, wako pale juu ya viewers na gift.
Si huyo si yuko Mboka, si unamjua hati kuna kitu anakifanyika kizima huyo. Hata namtumia huyo demu kwa Mboka na huyo demu mwenyewe amejiingiza kwenye mtego. Imagine ambaye anatajwa hapo ni mtu mwingine, imagine. Mtu mwingine kabisa. Sasa huyo amejiingiza kwenye mitego, amejipeleka pale mzima mzima. Hati na anafungua mdomo ati anaanza kuongea. Hey, you know, you guys, hakuna asiyokuwa mgonjwa hapa. Sisi wote ni wenda wazimu, hata wenda wazimu ni ugonjwa. Hapa kila mtu ni mgonjwa, but it depend ugonjwa wako umeuleta vipi yani. He? Hakuna mzima hapa. Lakini ghafla bin vu mnaanza kuleta you know, you know, you know, you know. Guys, ilipotajwa jina tu ya MC Chris hapa niliwaangusha watu 4,000 bila kuwaaga. Niliwaangusha kwa sababu nimesikia jina ya mtu hapo. But nani alitaja huyo Shiro hapa? Tumeze dawa. Tumeze dawa. Watu tumeze dawa kwa wakati. Tumeze dawa. Na sio kosa. It is very normal. Na si shida. Tumeze dawa kwa wakati, masani ya mbele. Hata Cindy hakutajwa, lakini mlivyosikia jana salienda kuongea je, akakanyaga mwisho wa siku ameenda kukanyaga nani? Alikanyaga aliyemtaja. Sisi hatukumtaja Cindy the client. Cindy alienda kukanyaga mali mbuzi, mali safi, ndio alienda kum. Sasa mbona mzungumzia Cindy? Cindy alienda kumkanyaga mali safi, ndio alimtaja. Sisi hapa tuko tunaongea vitu hata hatuvijui. Sasa leo eti hey, unajua uko Germany, mshikishe huyu, mshikishe huyu, mshikishe huyu, mshikishe huyu, mshikishe huchi which, kila mtu abebe mzigo wake hapa. Mimi hakuna tena, hii tabia imekuja kwenu mara kwa mara, majirani. Hii tabia imekuwa mara kwa mara, ikitokea kitu Bosskhan platform, Bosskhan, najua ni chuki na roho mbaya mlokuwa nayo, chuki, wivu na roho mbaya. Imagine alichokupa Mungu, yeye ndo atakayeamua, atakapokichukua atakichukua, lakini sio kwa mdomo wako na kunigombanisha na watu ambao sina shida nao. Unakuta mtu from nowhere anajitokeza, anaanza kukupiga vita na hakujui. Hata Desi pia mnamuita Nyox. Desi alikuwa hapa, huyu Desi huyu,
Naomba niongelee hapo kwa Daisy kidogo pia.
chukua mic.
Yeah, sasa Daisy pia anapiniwa bure. Ndio nawaambia these people are going for the wrong people. Kama ulikuwa kwa hii live, Daisy hakuna mahali hata alijaribu kuhusika. In fact, alikuwa ni kama hata yuko na sisi. Daisy alikuwa hapa lakini ni kama hata hakuwa na sisi. Sasa yeye pia
Alitulia zake na hakusikia, na light angesikia kwamba kuna jina rafiki yake inasemwa, angeshashuka mapema.
hakuna. Yeah, exactly.
Guys, niongee kidogo. Wacha niwaambie. Nataka kuongea kwa watu wa nini.
Yeah, go ahead.
Shiro, hata kama unatusikiza wacha nikwambie. Mimi kabisa sijasikia Sandra akitaja jina yako. Sandra hajaongea jina yako. Bosskhan hakuongea jina yako.
Mimi nilienda kwanza niliblack nikiwa hapa juu. Kama Boscan nakumbuka hata huyu Roch leo ameniuliza, "Dave, ulikuwa unaongea nini wewe?
Na Roch mmeweka wrong Peter Kioi hapa juu. Huu ni fake Peter Kioi.
Ulitufanya sisi unatupea chai. Unatupea chai but huku unatupea chai vizuri. Kwani ulikuwa unafanya nini?" Mimi nilikuwa nimekunywa vyangu nikakuja hapa nikaongea 1 2 3 words na nikalala.
Boskani sikiza, huyo ni fake Peter Kioi, huyo ni fake fake.
And then nikakunywa nini yangu maji mimi nikalala.
Ya hapa juu mmeweka fake.
Nililala hapa kwa Boscan na mimi venye hata live ilienda sijui nilikuja kuwatch baadaye. But meanwhile sijasikia mimi sikudanganyi, sijasikia sitetei mwenye mnasema natetea, sitetei Sandra mwenye mnaniita nyoks.
Boskani, Boskani, block huyu Tano.
Sitetei Sandra.
Tano ameongea ujinga huko kwa kukuhusu huyu Tano, sijui ndo Tano.
Sikusikia Sandra akiongea.
Mblock.
Sikusikia Sandra akitaja jina ya Shiro.
Anasema mwache uongo.
Mimi sitetei Sandra, but najuanga Sandra akiwa na mambo
Anaitwa Tano.
Wewe ni mkomedi.
yake anaongea. Mimi mwenyewe tuliongea vyangu akasema miguu yangu mapaja imechomeka nini na nilichambwa mpaka hapa juu, but I did not even take it serious. But wewe Shiro, kusema kweli sikusikia jina yako Sandra akitaja. Boscan pia hakutaja. Hakuna mtu alikuwa kwa hii live aliongea.
Nisaidie kublock, nitakutoa baadaye. Nani meet the one, nisaidie kublock huyo mtu, nitakutoa baadaye moderator.
Yaani block ameongea vibaya kule kukuhusu.
Peleka Shakahola.
Sikusikia Sandra akitaja jina yako na sikusikia Boscan. Kwanza mimi nilisikia mambo ya scissors. Sijui kuna mtu anasambaza na anafanya scissors na ndiye alikuwa anataka kupea Sandra ugonjwa. Ndio Sandra akauliza niongee nisiongee, nikasema ongea. So the rest of you, what are you saying guys? Mi hata sielewi. Shiro, mahali umetoka ukakuja kuanza kuongea hizi vitina. Mi sijui. Mahali safi ndio nimeenda kuwatch mpaka sasa nimetoka pale nikaenda kuwatch. Nitawatch sasa kwa huko nini? Mali safi na JB ndio walikuwa wanafanya vitu zao.
E, ndo walitaja kila kitu, so wanashindwa kumtaja Malimbuzi na Chebukati, wanakujia Sandra na Boscan. Mna akili timamu, hamtatengeneza mboka kwa jina langu hapa.
Ulikuwa unasema Sandra apologize. What did you want Sandra to apologize for?
No, I did not say to Sandra to apologize. I said if she said the name, then she should just apologize because Shiro is also a friend to us all. Shiro ni rafiki ya Sandra, ni rafiki ya Midhawa, ni rafiki yangu, ni rafiki ya, you know, Joffrey na kila mtu. But if she said the name, but mimi sijasikia Sandra mahali aliongea jina. Huyu Sandra hajaongea kwa hii live mahali tulikuwa hapa jina, ni I went to even listen to it later. No.
Hii hapa, hii hapa.
Nani akatibu chiri mpaka chiri akaisha. Uongo. Chiri kanatibu chiri.